Haya basi, Coach Mayoyo pale ni mmojawapo ya makocha ambao kidogo wamefanya vizuri. Huyu kocha mara ya kwanza kumfanyia mahojiano ilikuwa mwaka 2018 mjini Nakuru wakati wa Copa Under 16, na kocha huyu ndiye aliyemkuza kijana marehemu Wisdom Naya, na amefanya kazi nzuri sana kuwanoa vijana wengi na anafanya vizuri, na tunatumai kwamba atakuwa anafanya vizuri kwenye mbele, manake wengi baadhi yao watatu wanakwenda Hispania usiku wa leo ama siku ya Jumamosi ikiwezekana. Haya, kwingineko ni kwamba Wakenya Michael Karanga na Daniel Kiragu watawakilisha taifa kwenye mashindano ya gofu mjini El Gouna nchini Misri. Wawili hao ambao ni walifanya vyema kwenye mashindano la kitaifa wataanza kampeni yao kusaka ubingwa wa Afrika siku ya Jumapili.
We are pleased to be sending them to Egypt, just as an opportunity for them to battle it out with Africa's best amateurs and other amateurs from other parts of the world. And this is part of the mandate of the Kenya Golf Union, which is to develop our elite golfers and expose them to competition from other players, competition from other parts of the world and in different kinds of courses and environments. The Egypt Amateur Open is one of Africa's oldest tournaments. It has been running for the last 102 years, so it has a very rich history and attracts a very high quality field.
Mimi na Daniel Kiragu and tunataka kuchukua hii fursa kuwashukuru kwa kuona inafaa twende tu compete na wale wengine huko nje, and on behalf of us two tunataka kushukuru na tukusema tutafanya bidii tulete kikombe nyumbani.
Rais wa shirikisho la ndondi nchini Kenya Ruben Ndolo ame